Kukuza maendeleo ya wananchi ya mtu mmoja mmoja, Serengeti imekuwa ikijitahidi sana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kipato. Sisi ni wafugaji, tunaongoza, tuna takriban ng'ombe 514,000 katika wilaya yetu, hapo ukiachia mbuzi na kondoo, hao niliyosema ni ng'ombe peke yake. Kwa hiyo tuna idadi kubwa ya mifugo ambayo inaweza kutosheleza kabisa uuzaji wa nyama na maziwa. Lakini pia kwenye kilimo, tulianza na kilimo cha tumbaku ambacho kilifanya vizuri awali, lakini mwendelezo wake haukuwa mzuri sana, na sasa tumebadilisha, tumeingia kwenye kilimo cha alizeti. Karibia kila kaya sasa hivi imelima alizeti, na tuna uhakika karibia kila kaya ndani ya mwaka mmoja watavuna na kujipatia kipato kisichopungua na shilingi milioni 1 kwa mwaka. Lakini hapo hapo tumeanzisha kilimo pia cha pilipili ambacho hiki ni kilimo endelevu, uvunaji wake ni endelevu kama ilivyo chai na kahawa. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba kaya nyingi ambazo tumezienroll kwa sasa hivi tutaanza na kilimo cha ekari kama 6,000 katika wilaya yetu kwa ajili ya kilimo cha pilipili. Kwa hiyo tuna uhakika wa kutengeneza mzunguko wa fedha usiopungua shilingi bilioni 3 mpaka 10 kwa mwaka ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo tuna imani kabisa kipato kitaongezeka, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuleta maendeleo katika taifa letu.